Utakaso au utakatifu ni safari, sio tukio la siku moja. You don't wake up in one day and you are holy. Utakatifu, utakaso ni mchakato, ni maisha ya kila siku, ni safari ya kila siku. Haukamiliki in one day. Kuna wakati utajikwaa along the way, kuna wakati utaanguka along the way, lakini Biblia inasema mwenye haki huanguka mara saba na huinuka tena. Wakorinto wa pili sura ya 3 mstari wa 18. Paulo anaandika, anasema lakini sisi sote kwa uso usiotiwa utaji tukiurudisha utukufu wa Bwana kama vile katika kioo. Wale tulioenda shule kidogo tunafahamu present continuous tense. Manake ni kitu cha muendelezo, tunabadilishwa day by day, it is a process. Kwa hiyo hata uko katikati ukikosea, usikimbie nyumbani mwa Bwana. Hata uko katikati ukianguka, usikimbie, kwa sababu we are in the process. We are all a work in progress. Tunabadilishwa, ni mchakato wa kila siku, ni kazi ya taratibu ambayo Roho Mtakatifu anaifanya ndani ya mwamini. Kwa hiyo ikitokea umetenda dhambi, usiseme pastor amenifundisha kuishi maisha ya utakaso, pastor ameniambia niishi maisha ya utakatifu, alafu unasema nimeanguka dhambini, unakimbia kanisani, unaacha kuja kwenye ibada. Biblia inasema ukianguka inuka. Kwa nini? Kwa sababu tunabadilishwa, tunachakatwa, tunatengenezwa kila siku, taratibu taratibu. Na ndio maana mimi sikubaliani na watu wanaofukuza watu kanisani kwa sababu wametenda dhambi. Sikubaliani na mtu anayefukuzwa kanisani kwa sababu amezini. I don't accept that. Tunaweza tukakudiscipline, tutakusaidia, tutakuita, tutakurekebisha, lakini sio kukufukuza, kwa sababu we are all a work in progress. Na wakati mwingine huyu anayekufukuza kwa sababu umezini, yeye anasemaga uongo, ni vile hajakamatwa. Yeye huwa anaiba ni kwa sababu hajakamatwa. Na kuiba sio lazima uibe pesa tu ofisini, sio lazima uchukue rushwa. Hata usipotoa fungu la 10 wewe ni mwizi. Mungu anazungumza kwenye kitabu cha Malaki, anasema mnaniibia zaka. Sasa unamfukuza aliyezini kwa sababu amezini na dhambi yake imejulikana, wakati wewe hutoi zaka na mbele za Mungu wewe ni mwizi, na wewe tukufukuze basi. Haleluya. Utakatifu ni mchakato, utakaso ni mchakato. We are all a work in progress. Hakuna mtu mwenye mamlaka ya kunyooshea mtu mwingine kidole kwa sababu ya udhaifu au kwa sababu ya kosa au kwa sababu ya dhambi aliyofanya. Wote tuko kwenye mchakato, wote tuko kwenye mashine ya Roho Mtakatifu, wote tuko kwenye darasa la Roho Mtakatifu. Tunabadilishwa day by day, taratibu taratibu taratibu, na Mungu atatusaidia hata tuufikie ukamilifu wa Kristo. Kwa hiyo mtu asikubabaishe kwa sababu anajua dhambi yako uliyofanya. Niliwaambia the other day, nikawaambia kanisa ni kama hospitali. Wote tunakuja huku tukiwa wagonjwa na wote tunamhitaji daktari Yesu Kristo. Yesu alisema wazima hawahitaji tabibu, lakini wale walio wagonjwa ndio wanaohitaji tabibu. Na Yesu alikuja kwa ajili ya wagonjwa kama sisi. Sisi ambao tumegonjeka na pombe, tumegonjeka na umalaya, tumegonjeka na tabia mbaya. Yesu alikuja kwa ajili ya watu kama sisi. Hatutakiwi tukufukuze kanisani, tunatakiwa tukusogeze kwa daktari Yesu Kristo.